Kuna watu hawana shida za hela. Unachotakiwa wewe ukiwa kazini, fanya kazi vizuri kwa uaminifu. Mbona bosi wako amekubali kulipa? Katulipa gharama zetu za huduma, kakubali kukulipa hela zako za toka pale mkataba ulipokuwa umeishia, kukuongezea 100,000 moja mpaka hapo hapa mnapoenda kuendelea. Hawana shida za hela hawa. Na mimi hao ndio watu ambao nataka kuwahudumia. Mimi lengo langu sio kuhudumia watu maskini wenzetu. Wewe maskini tena uende ukafanye kazi kwa maskini. Tatizo mlishazoea kuwafanyia kazi watu maskini. Ndio maana mnaogopa. Sasa sisi hapa tunawaelekeza, tunawafundisha na tunawaonyesha kuna watu ambao Mungu amewabariki ambao tukiwafanyia kazi kwa uaminifu, alimradi tu mfuate yale tunayosema. Kafanya kazi kwa uaminifu, kuwa na upendo, sawa? Fanya kazi kwa bidii. Lazima mtu tu kama yuko vizuri anakulipa. Anakulipa. Na kama hana uwezo anaweza kurudi kwenye daraja la traditional. Yaani kuna shida gani? Arudi traditional kama hawezi kuendelea kupanda kwenye smart. Lakini kama una malengo unaweza kwenda mpaka level ya professional. Sasa hivi tumewaandalia mtaala ambao mkisoma ukiwa kazini sasa hivi kama smart, ukitoka unaenda professional ya 500,000. Lakini mpaka upite kwenye mtaala wetu, kwa sababu kuna watu wanakuja na vyeti hapa bado ni maziro. Yaani vyeti vyao na uwezo wao ni mdogo sana. Mimi na uhakika na uwezo wa kuwapika wakawa vizuri zaidi ya vile wanavyotoka kwenye hizo kozi zao wanazokuwa wamesoma soma huko. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimewaanzishia dirisha la kuwafundisha kwa wale ambao wako tayari kujifunza. Lengo ni mnavyopanda hayo madaraja, basi mabosi wapate kile ambacho wanakitaka, kwa sababu mimi najua wanachokitaka. Na nyinyi hamjui mabosi wanachokitaka. Ndio maana mnaishia wengine mnakuwa hamjaweza kutoa huduma bora ya kumshawishi bosi kweli kweli. Wewe inaonekana umetoa huduma nzuri, ndio maana bosi wako wa masuala ya hela hakuwa na shida nayo kabisa, amelipa kila kitu, ila wewe ndo nakuonya. Huo mtindo utakugharimu wewe, sio sisi. Sisi yani unapokaa na bosi wako, dada mmoja anapokaa na bosi bila mkataba wetu, sisi Mungu anatuletea mabosi mara sijui nikwambieje, kwa sababu mabosi wanajua mtu akitaka dada kwetu anasubiri miezi miwili, hiyo foleni yake tulionayo. Na hapo pamoja na kuongeza gharama, pamoja na kuongeza gharama za huduma zetu, bado watu ni wengi, na tumeongeza gharama tupunguze watu. Huo ndio ukweli. Tunamshukuru Mungu anatuletea. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunasimamia haki, uaminifu, uadilifu. Mtu yoyote ambaye amewahi kulipa hela kwetu lazima apate huduma. Labda nyumba yake iwe na matatizo, tumempelekea dada ameondoka, hizo sio shida zetu. Maana wanachukua madaraja ambayo sio. Mtu anachukua traditional anaenda kumkabidhi majukumu makubwa, dada ataondoka tu. Lakini mtu akitusikiliza, tukimpa ushauri, lazima apate anachostahili, atapata tu. Na hicho ndicho kinachotuongezea wateja kila kukicha. Wakiondoka wawili wanakuja 10. Akiondoka mmoja wanakuja 20. Sasa hivi mtu akitaka dada kwetu anasubiri foleni wiki 8, miezi miwili. Labda aende express. Tumetambulisha huduma za express na zenyewe watu wanakimbilia express. Hakuna mtu ambaye anataka kusubiri wiki 8. Kwa hiyo na mtu anakimbilia express ya wiki moja. Tumeongeza express ya siku moja ambayo analipa zaidi, double express, na bado watu wanalipa. Kwa hiyo kuna watu wana pesa. Mnachotakiwa nyinyi ni kuwa waaminifu. Kweni waaminifu, hela zipo, mtazipata. Sasa wewe ukiharibu na mradi wetu, tukikutoa ndio hivyo. Tutaenda kupambana mtaani mwenyewe.
Hapana, msinitoe.
Ndio hivyo sasa, tunakupa oni.
Haitojirudia tena.
Tunakupa oni kabisa mapema tena. Bosi wako ukiona mkataba umekaribia kuisha, usije ukamuingiza kwenye gharama za express. Sawa, usije ukamshtukiza. Mkataba umeisha ndo unamwambia sasa bosi mimi nilikuwa naondoka kesho kutwa. Ushaona miezi yako miwili imebaki. Miezi ya bosi kusubiri dada. Mwambie bosi mimi namaliza mkataba wangu miezi miwili ijayo. Sasa una mpango gani? Ili mjue mnaendelea. Wasiliana na ofisi pia. Kwa sababu kwa mwaka mzima uliokaa kazini umeongeza ujuzi. Kama wewe ulikuwa ni mpambanaji, umeongeza ujuzi. Kwa hiyo tunaangalia kama ulikuwa daraja gani tunaweza tukakupandisha, na kama uliingia kwenye madarasa yetu. Kwa hiyo tunaongea na bosi wako, kama atakuwa tayari kuendelea na wewe, anafanya mchakato. Hawa watu wana hela, hela wanazo, hela sio shida zao. Nyinyi ndio mnaenda pale na akili zenu za kimaskini, mnaogopa ogopa, sio mnaogopa nini? Mpaka mnaendelea nao kimya kimya, eti mnafikiria kwamba kuja kulipa gharama za kituo ni gharama kubwa. Nani kakwambia ni gharama kubwa wewe?
Hakuna gharama kubwa, ila wewe ukiendekeza umaskini ndio yeye ataona gharama kubwa. Ukikaa naye bila wewe kutaka kuja kituoni, ana naye ananyamaza. Lakini pia mabosi wasichokijua, na mimi nawaambiaga, unapokaa na dada yetu ambaye unajua kabisa gharama za kituo ndio baraka zako, kwa sababu huyo dada bila sisi usingempata. Kwa hiyo baraka zako ziko kwenye kurenew mkataba. Nasema jambo la kimungu kabisa, kwa sababu kila mtendakazi anastahili ujira wake. Sisi tunafanya kazi kubwa sana sana. Hizi content mnazifuatilia sana, mnazifuatilia, na kuna namna zinaboresha, zinahuisha mahusiano yenu na wadada. Kwa hiyo baraka zenu ziko hapo pale ambapo na nyie mtarenew mikataba ili hichi kituo kiendelee kwenda, sisi tunaofanya kazi na sisi tupate ujira wetu. Hakuna ubaya, hakuna ubaya, tunategemeana hivyo. Sisi tuko hapa kuandalia watu, kuwapikia watu ambao wanakuja majumbani kwenu wafanye vizuri, tena tukiwaongoza kwa neno la Mungu, wawe waaminifu, wawe waadilifu, wawatendee haki. Kwa hiyo hiyo kazi sio kazi ndogo, inastahili ujira. Kwa hiyo tunapowaambia mfumo wetu ni wa kurenew, renew, kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kwa sababu unachotaka kutendewa ndicho ulichoagizwa watendee wenzako. Hayo ndio mambo ya mitume na manabii. Ndio mambo ya Torati, mitume na manabii. Unachotaka kutendewa, tendea wenzako. Unaenda kwa Mungu, Mungu nisaidie hiki na hiki. Na wewe kuna wenzako kule, nenda kwa wasaidie. Wewe unataka Mungu akusaidie, na atakusaidia kupitia watu, Aidha kwenye biashara yako, ofisi yako au ajira yako. Basi na wewe kuna watu, angalia ni nani umeshikilia hatima zao, haki zao. Una huduma ya mtu umechukua, itendee haki. Msione mimi sio mjinga, naambiaga mtu yote aliyolipa hela yake hapa kwa ajili ya kupata huduma na hakupata huduma nzuri kwa sababu ya changamoto za kiofisi. Changamoto za kiofisi sio mambo ya kusema utapeli, maana mtu anaonaga tu kila mtu kuropoka ropoka tu utapeli utapeli. Wewe mradi umekaa hapa sasa hivi miaka 15 unaenda. Ungekuwa utapeli mradi ungekuwa unaendelea huko. Kwa hiyo ni changamoto za kiutendaji huwa zinatokea. Saa nyingine unakuwa na wafanyakazi wanakuwa wazembe, wateja wengine wanasahaulika, wateja wengine ndio hivyo, mnachukua ma traditional ambayo mtu anakuja anaondoka. Ndio hivyo, hizo ni changamoto za kiutendaji, ni changamoto za kiofisi. Otherwise mradi wetu umenyooka, ni mradi ambao kwa kweli unamtukuza Mungu, ni mradi ambao unahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, kwenda kutenda haki, kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha mnaridhishwa na zile huduma ambazo wadada wanakuja kutoa. Na hicho ndio nacho kiimba hapa kila siku. So na imani message hii itakuwa imewafikia pande zote. Wadada mrenew mikataba, mabosi mrenew mikataba kwa faida zenu wenyewe, sio kwa sababu mnawapenda wadada, sina najua hamwapendi, lakini kwa kuwa nyinyi mna mambo yenu, mna maombi yenu kwa Mungu wenu, basi ili huyo Mungu awabariki. Alishasema yale unayotaka wewe utendewe, watendee wenzako. Na mimi nakwambia kama ni dada ulokuja hapa, sisi tunachotaka ututendee, uje urenew mikataba, hatutaki hela zako. Wewe bosi, tumekuhudumia kumjua dada, tunaendelea na hizi training tunazofanya, ma workshop, ma awareness yote haya. Umekuja kwenye mfumo wetu, wewe ndio umebeba baraka zetu na za kwako. Kwa hiyo uje ulipie ili Mungu afungue milango zaidi, aidha kwenye ajira yako, kwenye biashara yako, mambo ndio yanavyokwenda. Kanuni ya maisha ndio iko hivyo. Lakini usipofanya hivyo haina shida, utavuna unachokipanda. Uwe ni bosi, uwe ni dada, haina shida. Kwani sisi tuna shida basi? Hamna neno.